Karibu tena. Wasiwasi umeibuka kuhusiana na ongezeko la visa vya ukeketaji katika kaunti ya Meru baada ya kaunti hiyo kuandikisha idadi ya juu ya visa vya ukeketaji nchini. Akizungumza katika hafla inayoangazia mikakati ya kukabiliana na ukeketaji nchini, katibu wa idara ya jinsia Anne Wang'ombe amesema kuwa baadhi ya wahudumu wa afya wanashiriki ukeketaji na kutaka wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Na kama anavyotuarifu sasa Laura Otieno, wakazi wa Meru pia wametakiwa kushirikiana na asasi za usalama ili kupunguza visa hivi.
Uwanja wa Maili Tatu eneo la Igembe kaunti ya Meru hii leo ilinoga na sherehe kabambe, ambapo wadau kutoka ngazi zote za serikali walijumuika na wakazi kujadili mbinu bora za kupiga buti janga la ukeketaji.
Haya, saluti ya mgeni wa heshima.
Kulingana na takwimu za hivi punde, kaunti ya Meru ilinakili asilimia 18 ya visa hivyo, hii ikiwa idadi ya juu ikilinganishwa na takwimu za taifa zima. Wadau hapa wakitaka mtagusano baina ya jamii na asasi za usalama ili kukamilisha masuala ya ukeketaji.
Let's all decide that tutalinda ndoto za wasichana wetu kwa pamoja, tujenge jamii yenye iko na usalama, heshima kwa wote.
Meru County has put in place various interventions to eradicate FGM. Despite these interventions, we still encounter challenges in this journey. The challenges are, the practice is often carried out secretly during school holidays.
Aidha, ilibainika kuwa baadhi ya wahudumu wa afya wanaendesha ukeketaji, huku wasimamizi wa jamii wakitakiwa kumakinika zaidi ili kuripoti visa hivyo.
Ile tarumbeta anayopiga hadharani haipigi kule anakokwenda mashinani. Kwa hivyo tunaomba sisi sote ili tuweze kuimarisha ushirikiano wetu, tukisema ya kwamba hayawezekani na tunataka tabia hii ikomeshwe, kila mtu tushikane sako kwa bako ili tupambane na hali hii.
Kwa sasa, jumla ya kesi 13 za ukeketaji zimeripotiwa kaunti ya Meru, huku asasi za usalama zikiahidi kukaza kamba ili kukabili janga hili.
Heshima. Sawa sawa.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.